Joseph.
Rebecca Joseph. Huyu ni nani?
Mwanangu.
Eh?
Mwanangu.
Mwanao wa kwanza, wa pili au wangapi?
Wa kwanza.
Eh?
Wa kwanza.
Anaitwa nani?
Vero.
Vero, una watoto wangapi?
Wanne.
Unakaa wapi?
Nipo Maina.
Maina.
Ndio.
Aha, watoto wako wako wapi wengine? Mimi ninamjua, nimemwona huyu tu, wengine wako wapi?
Wengine siwezi kujua kwamba wako wapi.
Uliwacha watoto mwaka gani?
Ilikuwa tu ni mwaka huu tu 2020.
2020. Aha, ukaenda wapi? Uliwacha wapi?
Niliwacha huko National.
Kwa nani?
Nilikuwa nimepanga huko National.
Uliwacha kwa nani?
Kwa Maganiko.
Maganiko ni nani?
Ni mtu tu
Eh?
nilikuwa nakaa hapo.
Hapo ulikuwa umepanga.
Ndio.
Kwa hiyo ukamwachia watoto Maganiko, alikubali umwachie watoto?
Hapana, kuna mtu nilikuwa nimemwachia kipindi naondoka.
Ulimwachia nani? Mbona humjui jina?
Alishagahama nasikia hapo.
Kwa hiyo wewe uliwaacha watoto tangu mwezi wa ngapi mwaka huu? Tangu mwezi wa pili?
Hapana, sio wa pili.
Wa kwanza?
Hapana, ulikuwa ni watatu mwishoni.
Mwezi wa ngapi? Wa tatu mwishoni. Huu ni mwezi wa ngapi?
Huu ni wa nane.
Wa nane. Miezi 8 hujui watoto wanakula nini, wanakaa na nani, wanaishije, chakula unawatumia?
Hapana, maana nilipokuwa nimeenda huko nilifika nikaugua.
Ulikuwa wapi?
Niendaga maeneo ya Geita huko.
Geita ulienda kufanya nini?
Nilikuwa nimeenda kufanya kazi huko, nilipofika huko ndo nikawa nimeugua, nilikuja kurudi kukuta watoto wangu hawapo, ndo nikaenda kufanya kazi Maina.
Kwa hiyo ulivyokuta watoto hawapo ulifanya nini?
Nijaribu kufuatilia wenyewe wakasema kwamba hawafahamu walipo.
Kwa hiyo ulienda kituo cha polisi kuripoti kwamba watoto wako wamepotea?
Hapana, sikuenda.
Ulifanya utaratibu gani sasa kwamba watoto uliwaacha na ulipowaacha hawapo, ulifanya utaratibu gani?
Nijaribu tu kwenda kuulizia hapo, ndio akasema watoto wako hawapo, ndio nikawa nimekaa tu nimeangalia kama sitafanyaje, maana sijui kwamba wako wapi.
Na wewe ukarudi kufanya kazi wapi Maina?
Ndio.
Maina unafanya kazi gani?
Za mgahawa.
Za mgahawa. Huwa unaamka asubuhi, unaenda kazini, usiku ukiingia, unalala usingizi.
Hapana, sio kwamba tunalala usingizi, maana sikuwa sikujua kwamba watoto wangu wako wapi. Ningejua hata kama ndio nakijua.
Kituo cha polisi unakijua? Na alipokuwa anasoma mwanao shule unapajua?
Ndio.
Ulijaribu kwenda kuuliza basi hata kama mtoto anaendelea na shule?
Nilienda ndio.
Ulienda? Ulienda shuleni? Tutakupeleka, tutaenda mpaka pale shule tukaulize ulienda, ulimuuliza nani tunaenda. Ulienda ukamuuliza nani?
Kwa wanafunzi wenzie ndio akaniambia vile sasa hivi hayupo.
Ehe, alafu ukafanyaje?
Basi ndio nikawa nimerudi huko napoishi.
Umerudi wapi? Mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, huu wa 9 tunaenda miezi 7. Hujui watoto wako wako wapi. Wewe unalala, unaamka, unakula, unalala, unaamka, unakula. Umefikaje hapa?
Hapa nimeletwa na yule dada.
Amekutoa wapi?
Kanitolea hapo National.
Kakutolea National. Kakwambia mnaenda wapi?
Hapana, aliniambia tu kwamba kuna sehemu nataka tuende, ndio nikawa nimekuja naye.
Wewe huyu dada ulikuwa unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Ulishawahi kumtafuta ukamuuliza watoto wako wako wapi? Ulishawahi kuzunguka huko mtaani uangalie kama watoto wako pia walishaingia mtaani?
Hapana, sijawaona.
Hivi nikufanye nini dada?
Dada nisamehe tu,
Nikusamee hivi hivi, hivi hivi tu nikusamee tu hivi hivi. Hivi hivi. Vero, njoo, njoo. Vero huyu nani? Eh?
Mamangu,
Ah, usilie. Vero, huyu ni nani?
mamangu,
Hebu muulize mama kwa nini ulituacha.
mama, kwa nini ulituacha?
shida tu wanangu, mimi sikutegemea kwamba niwaache. Mimi kwa ajili tu shida nilipokuwa tunaishi tu wanangu.
Mama, kwa nini ungetuaga sasa tungejua. Sasa tunapotangatanga mtaani tukipita sehemu wanaanza kutusema. Tumekuwa kama machokola. Ingekuwa sio matao sasa hivi tungekuwa kabisa ditu, yaani Josadi anaiba majuma ya watu. Anaambiwa chokola anatukana anakula mavitu ya mtaani. Kristo anasema anasimangwa na maganiko.
Watu wangetutaarifu baadaye mapema tungekuwa tunajua kama mama yetu yupo, lakini umeondoka bila hata kutuaga. Saa zingine tunakosa unga, tunaenda tunaomba tunanyimwa, tunahangaika jalalani, tunatafuta hata vyuma, tunaenda kupima, tunaenda kuchuma mamsusa, hata watu wanakanyaga wanakojolea tunakula. Kisi naye usiku hata silali vizuri, ananisumbua, nataka kula. Tukienda kuomba chakula wanatunyima, tukienda kwa maganiko akishiba anatupa makombo ndio tunakula hata hatushibi. Au saa zingine naachia wadogo zangu wale. Ukijaribu kukupigia simu hupatikani, nahangaika huku na huku hupatikani. Wacha mngeondoka ungetoka tungejua kama upo sehemu fulani. Hata asingekuwa matausi mpaka sasa hivi tupo hapa, sasa ingekuwaje sasa huko mtaani.
Vero, umemsikia mama amesema alikuwa anafanya kazi gani?
Ngawa. Ngawa.
Mgahawa. Wakati anapika chakula huko anauza, alikuwa anajua nyewe kama mnakula? Eh? We mama, ulivyokuwa unauza chakula, unakula, ulikuwa unategemea watoto wako wamekula?
Sio kama eti ndo mgahawa ni wa kwangu, na mimi nimeajiriwa tu kwa mtu.
Lakini si ulikuwa unakula?
Nilikuwa sikatai.
Eh?
Sikatai, ndio.
Nadhani nina hasira kiasi kwamba hata kuongea nahisi kutetemeka kwa sababu tangu tumewachukua watoto yapata miezi karibu 6 sasa. Tumehangaika sana kumtafuta huyu mama. Mara tunaambiwa yuko hapa, mara kaenda hapa, mara karudi huku. Hajawahi kabisa kukumbuka kama kuna watoto wake. Lakini nimshukuru sana huyu dada. Naomba niongee na huyu dada atuambie alivyofanya, ambavyo amepitia kumtafuta dada huyu, kutumia mbinu zake zote kiasi kwamba mpaka leo ameweza kumfikisha kwetu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Toka kipindi kile nilianza, yani kuna mtu ambaye nilikuwa namtumia akaniagiza alipokuwa akifanya kazi.
Kazi gani?
Hapo za kwenye hiyo ni kama lodge, kwa hiyo pale ni shughuli za kuuza chakula, na nimemuuliza tena na leo akaniambia kwamba yuko pale anahudumia. Kwa hiyo sijataka kujua zaidi anahudumia vitu gani.
Nini?
Kwa hiyo nikawa na kuna kipindi nilimtafuta nikamwambia kwamba akawa ananiambia kwamba anataka kwenda anawatafuta watoto. Mimi nikamwambia kama unawahitaji watoto nenda basi hata kwa mwenyekiti, unaona. Sasa kutokea hapo sidhani kama alienda kwa mwenyekiti, ni kwamba alikaa kimya. Kwa hiyo vile tulivyokuwa kimya, mimi nikawa nafuatilia, nikawa naambiwa leo sijui kaolewa huku, leo sijui yuko wapi. Juzi hapa tena kuna vijana nikaambiwa kwamba wamekutana naye, wakamwambia kwamba Mama Vero yuko chini ya ulinzi. Akawaambia nimefanya nini? Wakamwambia wewe umetelekeza watoto. Akasema hapana, mimi sijatelekeza watoto na sijawahi kuzaa. Kwa hiyo mimi nakumbuka hizo taarifa nilikutumia kwa message. Nikaanza sasa kufuatilia kutaka kujua yuko wapi. Nikaanza kumtafuta kwenye simu, nikamuomba tukutane naye. Kwa kweli ile siku hakutokea. Hivi kipindi cha karibuni cha 8/8. Kwa hiyo mimi nikawa nimekaa kimya. Sasa toka juzi nilikuwa nimetoka kidogo, niko safari, nikaanza kumpigia simu. Nikamwambia nakuomba kama kweli una shida na wale watoto, mimi niko tayari kufanyaje? Kukusaidia. Twende mguu kwa mguu huko, yani mahali waliko watoto uweze kusaidiwa. Ile siku sikumuona.
Hakuja.
Nikaja tena nikamtafuta. Ile kumtafuta akanipa visababu sababu, nikakaa kimya. Kwa hiyo kutokea juzi nikaanza kumtafuta jana, ndo leo hii na penyewe nimehangaika kidogo.
Maana unamwambia njoo tukutane hapa, anakuambia niko hapa, niko pale, mpaka nimekuja kumpata, nimempatia stendi ya National. Ndio tukapanda gari moja kwa moja tukafika maeneo ya huku.
Mungu akubariki sana. Umesikia maneno aliyokuwa anaongea hapo kwamba alikuja kwenye nyumba, aliuliza mtaani. Umeona anavyoongea uongo mrefu.
Kwa kweli hata tukienda kule kwenye jamii, jamii na ushahidi. Pale tulipowakuta watoto, nilizunguka mara kwa mara kuuliza, je, huyu mtu aliyetokea hapo? Na kila mtu alisema hapana, hajaonekana, hajaonekana.
Hajawahi kwenda pale.
Sameheni tu dada, sikufanya makusudi.
Hukufanya makusudi watoto, hebu angalia watoto wako walivyo wazuri.
Dada tu mnisamehe.
Hebu angalia ulivyo na watoto wazuri.
Nimeshawaona.
Eh?
Nimeshawaona. Mimi tu mnisamehe maana sikufanya makusudi dada. Bali
Hata afungwe.
Eh?
Hata afungwe.
Afungwe. Na sasa si huyu hapo ameshasema Vero tumsamee. Kwa hiyo tukishamsamee inabidi basi muende naye sasa.
Mami.
Eh?
Zagi.
Vero. Inabidi huyu ni mama, sawa?
Zagi mami. Jamani, akaenda kutuacha tena.
Hawezi ku Eh?
Utatupatia wapi tena? Utatupatia wapi tena akituacha?
Vero, bwana mamako alivyo mzuri. Muende naye tu akawalee. Sasa hivi hawatawakimbia tena.
Mama unatukimbia tena.
Eh?
Mama.
Vero. Muende na mama sasa.
Sitaki mami.
Eh?
Sitaki.
Vero mwanangu. Vero. Vero wangu. Tumfanye nini mama?
Mama msamehe.
Au umesema tumsamee au tumfunge?
Mfunge. Mfunge.
Alafu tukishamfunga si ni mama yako? Huyu sasa ametokea, inabidi akuchukue Vero.
Sasa
Eh? Basi usilie. Usilie Vero, sawa eh? Usilie. Sawa. Tangu mmekuja huku tumewachukua, mlishawahi kulala njaa? Eh? Mlishawahi kupata mateso yoyote? Lakini mama si unaona na nguvu kabisa na ni mnene vizuri hata kuliko mimi. Eh?
amna, mimi naona mwili.
Eh?
Naona mwili.
Si ndo nakwambia, si unamwona mama ana afya kabisa, kwa hiyo atawatunza vizuri sasa.
Ndio akituacha.
Ah. Okay. Ah, kiukweli nashindwa nifanye nini? Mtoto analia, mama analia. Nafikiri naomba tuishie hapa, nitaendelea kukuletea kitakachoendelea kwa sababu hata mimi mwenyewe nimekosa maamuzi nifanye nini kwa wakati huu. Kwa sababu tunatakiwa tujue huyu dada anaishi wapi, anaishije na kwa nini ameacha watoto. Dada aliyemleta amesema pia huku alikokuwa alishaolewa. Kwa hiyo hatujui kama anaishi na mwanaume, hatujui kama kweli anafanya kazi, hatujui anaishi wapi. Kwa hiyo hili itabidi jamii nisaidie.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Nilimtafuta kwenye simu, ile simu yangu ikakatwa. Ilivyokatwa nikampigia tena, akawa hapokei. Nikamtafuta, nikamwambia Mama Vero, nakupa onyo, mimi nakutafuta kwa nia njema, wewe hutaki kufanyaje kupokea simu yangu. Sasa kinachofuata mimi nakufunga, unaona. Akakaa kimya.
Akakujibuje?
Baada ya siku mbili akaja akanitafuta.
Oh, sijui simu naazima, akawa anatoa sababu za kwamba anaazima simu, sasa hivi hana simu. Nikakaa kimya baada ya pale.
Na wewe ulishai kumwambia kwamba watoto wake wako sehemu fulani wanatamani akawaone?
Hilo mimi sikuwahi kumwambia, lakini kuna mtu alokuwa yule baba nahisi alokuwa anamwambia asiondoke katika lile eneo, ni kwamba alikuwa anamwambia watoto wako wako salama vipi, lakini lile wazo la kusema kwamba leo nitoke nikawaone watoto sidhani kama alikuwa nalo.
Na wewe alishakuuliza watoto wangu wako wapi? Yeye mwenyewe.
Hakuwahi kuniuliza binafsi.
Uko tayari hawa watoto wachukuliwe tu na jamii, wewe uendelee na kazi?
Naomba tu mnisaidie. Ndio maana kuwalea sina uwezo wa kuwalea, maana hapa nilipo nakaa tu kwa mtu.
Sasa naomba kwanza kukuuliza swali lingine. Huyu Vero babake yuko wapi?
Alinitelekeza.
Jose babake yuko wapi?
Yaani sana tu kwa ujumla wote hawapo.
Babake Vero anaitwa nani? Babake Vero anaitwa nani dada? Dada Patrick.
Patrick.
Ulishamkutanisha na mtoto wake? Anamjua mtoto wake?
Namjua ndio, afu baadaye ndo akawa amepotea. Kwa mpaka sasa hivi sijui kama yuko wapi.
Alimwacha Vero akiwa na miaka mingapi?
Alikuwa bado mdogo sana.
Haya, tukaja wa pili. Wa pili babake yuko wapi?
Naye hayupo.
Yeye alikupa mimba akakuacha.
Ndio.
Yule mtoto wa pili hamjui babake.
Mjua maana alikuwa bado yuko tumboni.
Okay, babake anaitwa nani? Nani?
Samsoni.
Nani?
Ni Samsoni.
Samsoni. Naye alikuachia mimba akiwa tumboni. Tukija watatu, babake yuko wapi? Mtoto wako watatu babake yuko wapi?
Nyumbani sasa hivi wote tu watu walinitelekeza.
Haya, watatu huyu ulimzaa ukiwa na babake, akamuona mtoto akaondoka. Si ndio? Mimi nataka unijibu, sitaki unililie. Mtoto wako watatu babake yuko wapi? Anaitwa nani?
Mudi.
Mudi. Eh?
Ndio.
Yeye alimwacha mtoto akiwa na umri gani?
Nilikuwa sijajifungua bado.
Na yeye alimwacha mtoto tumboni. Kwa hiyo mtoto wa pili, mtoto wa pili,
Wa kwanza na wa pili na wa tatu.
wa kwanza Vero anamjua babake. Wa pili anamjua babake. Wa tatu anamjua babake. Huyu wa nne babake yuko wapi?
Wote hamna.
Huyu wa nne babake yuko wapi?
Anaishi huko Igoma.
Yeye unajua alipo.
Ndio najua alipo.
Huyu mtoto wako mdogo alishawahi kukutana na babake?
Kuna kipindi nilimpeleka.
Alafu
Akawa amekataa.
akamkataa. Kwa hiyo huyu mdogo tu ndo babake, ndo alishaonana na babake. Si ndio?
Ndio.
Lakini dada, mtoto wa kwanza babake, wa pili baba mwingine, wa tatu baba mwingine, wa nne baba mwingine.
Sio tu kama kimama kusudi. Unasema labda unaweza kanisaidia, maana mimi kama mimi hapa sina ndugu hata kunisaidia nani. Kusema labda ukipata mwanaume atakusaidia wewe, kumbe na wenyewe ndio wenyewe.
Tutaongozana naye mpaka kwenye vyombo vya jamii ili tuweze kupata msaada zaidi. Tunashirikiana kwa karibu kabisa na dawati la jinsia na watoto. Tutakwenda kule, wao ndo watatuambia nini cha kufanya, kwa sababu mtoto hamtaki mama, mama hataki watoto, anasema kwamba hawezi kuwalea. Nini kifanyike? Wao ndo watatuambia nini ambacho tunaweza kufanya. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, endelea kuongozana nami.
Nitetee mimi, Flora nitetee, nitetee, nitetee.